Bwana, tunazungumzia masuala ya mpira, masuala ya kisoka, masuala ya kandanda, masuala ya kabumbu. Nipo na mzee wangu hapa, tutazungumzia masuala ya kisoka zaidi. Mzee, assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mzima kabisa bwana.
Wa kutosha kabisa.
Mzee wangu, tunaelekea katika mashindano ya kitaifa zaidi. Taifa Stars inashiriki kule Morocco, inakwenda. Mama Samia Suluhu, rais wetu wa mpendwa kabisa wa Tanzania, ametoa ndege. Hilo swala unalionaje, swala la kutoa ndege kuwapa Taifa Stars kwenda kushiriki huo mchezo kule Morocco?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya njema siku ya leo kukutana na hili na kulisikia. Ni hivi, rais atabaki kuwa rais na Samia atabaki kuwa Samia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kiungo kikubwa katika michezo. Kila tutakaolifanya mimi niko pamoja naye ili nchi ipige hatua. Mpira ni pesa. Ili nchi ipige hatua lazima muhimili uwepo. Muhimili ni nchi na nchi ni serikali, ni dola. Awe katoa kwa niaba ya serikali, awe katoa kwa niaba yake kama yeye. Kwa hiyo namuunga mkono, niko pamoja naye, niko pamoja naye.
Upo pamoja na wewe. Swala la sasa hivi linaloendelea katika timu ya Simba Sport Club kwenye hiyo sintofahamu ya wengine hawamtaki Mangungu, wengine hawamtaki Mo. Wewe hilo swala unalionaje kama mzee wangu ambaye tangu miaka hiyo unashuhudia hizi timu mbili zikiwa katika dabi nzito, zikiwa katika vita nzito ya kimichezo?
Tena hapo amekuja kwenye mada nzuri. Ni hivi, wamesahau. Na kusahau sio kwamba wamesahau, huenda alikuwa hawajakuwepo katika ulimwengu wa michezo. Tuseme 35 Yanga inazaliwa. Tawi la kwanza la Yanga ni Simba.
Ha?
Ndio ni Simba.
Tawi la kwanza la Yanga ni Simba.
Pacha huyo alitokana Yanga katika kupasuka wakajikata. Ni tawi la Simba la Yanga. Lakini sio yeye peke yake. Wamesahau tena mwaka 1968 Simba alifungwa goli 5, likatoka pacha tena akabaki sio Simba, akatoka kundi Sunderland, ikapatikana nyota nyekundu.
Sunderland.
Alifungwa goli 5 Simba. Kwa hiyo hii 5-5 kwao sio kitu cha ajabu. Hata hivyo kwenye historia mpaka mnafika kuambia kwamba bingwa wa historia, ina maana mataji ni mengi aliyochukua Yanga, na ni timu ya kwanza kuingia robo finali wakati ilikuwa nchi shirikishi, haikuwa klabu bingwa barani Afrika, ni Yanga. Ili hawajui. Sio nanielewa vizuri eh? Wamejinasibu Simba kwamba wamefaulu, wameingia robo mara 4. Kwani lengo ni robo? Lengo sio robo. Lengo ni kuonyesha ushujaa kuingia fainali. Wale wanaweza kufika fainali na nyinyi mnashindwa kufika fainali. Tatizo raundi. Cabinet ya Simba. Ninapozungumzia cabinet ya Simba kuanzia juu mpaka chini ni watu, yani wanachokifanya hawajachukua njaa kuiweka tumboni, wanachukua njaa kuweka kichwani. Sijui unaelewa na maana yake. Ina maana mtu aliweka njaa kitumboni, akisikia njaa atachukua maji atakunywa. Lakini ukiweka kichwani ina maana unataka kupata manufaa kupitia sehemu husika. Sijui hapo nimeeleweka vizuri eh? Ni upuuzi. Hamwezi kuwa na maendeleo ya mpira. Ni ajira. Ni ajira kwa vijana wetu, hata wanaokuja kuchezea katika nchi yetu nao wanapata ajira kupitia kwetu. Sasa kama hukuwa makini kuanzia usajili, benchi la ufundi, uongozi wa ngazi ya juu, basi itabaki kuwa ni historia, hakuna tutakaolifanya. Tunahitaji, tatizo sio Yanga na Simba, iwe Azam, iwe timu yoyote itakayotokea ifanye vizuri ili Tanzania tuitangaze. Itakuwa ni ajabu kuisha Yanga na Simba tu. Tuna timu nyingi, tunaweza karibu timu 16 na hizi zishiriki katika uaminifu na uongozi wao, wachezaji watafute wachezaji wa maana ili Tanzania tuitangaze. Sio Yanga ijulikane aidha Simba ijulikane. Tunataka Tanzania ijulikane kispoti. Ndio kusudio. Kwa kweli namsifu Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Anatafuta mbinu mbadala ili kuitangaza nchi yetu. Mfano, Kaitangaza kupitia maliasili.
Royal Tour.
Sawa eh?
Ndio.
Ilikuwa haijulikani mali inakwenda wapi? Kenya. Kumbe rasilimali iko wapi? Tanzania. Yeye akajifunga mkanda, akasimama kidete kuitangaza. Ni mwanamke wa kwanza katika dunia. Kwa hiyo peke yake na msifu.
Mzee wangu, mwaka 77 kwenye historia inasemekana kwa Young Africa walipigwa goli 6-0. Hilo ni kweli?
Ndio. Alipiga, ilikuwa 6-1.
6-1.
Kwa nini ilipiga 6-1? Wakati Simba ilikuwa imeenda Brazil, Yanga alienda Romania. Wakati huo Yanga imebomoka.
Yanga libomoka
Ilibomoka. Ikazaliwa Pan Africa. Yanga baada haikufanya vizuri, ilivunja timu yote. Wakaanza upya. Ndio ilipopigwa goli 6-1.
6-1.
6-1. Kwa sababu ilibomoka. Baada ya kubomoka ona kwamba hapana, tunaelekea wapi? Hapana. Hapa kuna tatizo. Tatizo ni nini? Tumechukua wachezaji wa majina. Wakabomoka. Ikapatikana jina la Yanga Raizoni.
Yanga Raizoni. Kwa nini Yanga Raizoni? Kwa nini Yanga Raizoni?
Si ndio miaka imekuja zile Raizoni sasa.
Zile Raizoni zile sawa.
Lakini hawakukata tamaa. Viongozi walijipanga. Baada ya kufunga goli 6-1 walijipanga. Mwaka uliofuata walishinda.
Walishinda.
Walishinda. Hawakuwa tena wateja wa Simba.
Na kwenye historia mzee, mwaka 93 inasemekana Simba Sport Club walifika fainali. Hilo lina ukweli gani? Kwa sababu wengi inawezekana hatukuzaliwa au wengine hawakuwepo kabisa kwenye ushabiki.
93 Simba ameingia fainali. Sasa hapo
Kwenye kombe gani?
la walicheza na nani Abidjan Ivory Coast. Kombe ambao sasa hivi inaitwa kombe la shirikisho.
Okay. Kwa kipindi hicho
Ilikuwa kombe la nini?
ilikuwa sio shiriki.
Sio shirikisho. Ilikuwa ni kombe la kidogo imenitoka kidogo jina lake. Lakini hii shirikisho maana imeshirikisha bara zima la Afrika. Lakini wakati ilikuwa ni nchi husika. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni nchi 10. Sawa? Kama sikukosea. Iliingia fainali. Lakini tatizo ahadi isiyotekelezeka. Ndio kilichowakwamisha. Ahadi isiyofanyaje?
Elezeka.
Isiyotekelezeka. Simba ilikuwa nzuri. Nakumbuka wachezaji kwa wapo wazuri kina Hussein Masha. Wachezaji chungu nzima ambao walikuwa wachezaji wa maana kina John Makele Zigizaga. Walifikisha fainali. Lakini cha ajabu waji yangu niseme waji Kassim Dewji.
Kwa umri wako. Kassim Dewji.
Kassim Dewji alifanya usanii.
Eh?
Aliwaahidi kuwapa vijana wakichukua kombe atapewa, kila mchezaji atapewa kia.
Gari.
Gari kia. Lakini halikuwa hilo. Alivyoona kipindi cha kwanza wana dalili ya kuchukua kombe, akaona nitapoteza kia. Akatongoza wachezaji watatu. Kipa Bwana George Masatu, mtu msukuma mwenzangu wa Mwanza.
Achia magoli.
Akachia magoli.
Do.
Walipewa kia watu hao.
Watatu.
Wakanusha kama
Kumbe haya mambo yalikuwa tangu enzi hizo.
yalikuwepo.
Ya tunaposikia
Kwa nini nazungumzia habari za Azim Dewji? Ni kwa sababu nyinyi vijana mnaelewa historia ya mchezo. Tukienda bara la Ulaya, Barcelona, Real Madrid, timu zote unazosikia dunia ambazo zenye majina, hayupo Mhindi hata huyo mmoja. Mhindi mtu akubeti.
bwana, tumalizie na hili. Mzee amesema hakuna muhindi hata mmoja mwekezaji. Mzee, wakati tunaanza kuzungumza hujaji nasibu jina lako.
Mimi naitwa Omari Mustafa Sungura.
Bwana Omari Mustafa Sungura ndo namalizana naye hapa katika kijiwe cha kahawa maeneo ya Maji Matitu hapa. Tulikuwa tunazungumza, tunakunywa kahawa na vijana wenzangu pamoja na wazee ambao wanajinasibu wa Simba wa Yanga, wote wamezungumza, waliozungumza ambayo unayatazama na utayatazama muda si mrefu kutokea Mashushi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya Maji Matitu. Asante.